Jana watu wameenda kutafuta huko, wakasema wameona nguo yake na fuvu kama vile fisi wamemtafuna wakawa wamemvutia kwenye shimo.
Naam, ni takribani siku 8 tangu kupotea kwa mtoto wa kike aliyebebwa na mafuriko akiwa kwenye toyo na baba yake. Siku ya jana ilipigwa simu kutoka Nduruma ikieleza kuwa kuna viashiria vimeonekana, ikiwa ni gauni la rangi ya bluu ambalo alikuwa amelivaa, lakini pia kuonekana kwa fuvu la kichwa, na jeshi la zimamoto likafika eneo la tukio kwa ajili ya kuvichukua kupeleka Mount Meru kwa ajili ya vipimo vya DNA. Kiswahili TV tumezungumza na baba mzazi akituelezea tukio zima lilivyokuwa mpaka viashiria hivyo kuonekana. Jina langu mimi naitwa Dekobi.
Mimi naitwa Jimmy Bruno Kinabo. Nimepotelewa na mtoto wangu wa miaka 6, alikuwa anasoma shule ya msingi Renea. Jana watu wameenda kutafuta huko, wakasema wameona nguo yake na fuvu kama vile fisi wamemtafuna wakawa wamemvutia kwenye shimo. Sasa leo lile fuvu limechukuliwa, wapo Mount Meru, wameenda kucheck kama DNA kama itakuwa ni mtoto wangu kweli au sio wa kwangu, ili tujue kama ni wangu au sio wangu, ili niweze tu kuhifadhi nisiweze kuhangaika tena, kwa sababu nahangaika sana. Tumehangaika, leo ni wiki ya pili hii sasa, kuanzia Jumapili ya tarehe 3 mpaka leo mtoto hajapatikana, ila jana tu ikaja dodosi kwamba mtoto amepatikana, alikuwa analiwa na fisi. Walikuwa watoto wa Kimasai wanachunga ng'ombe, wakaona fuvu, fisi mbona anakula pale, wakamfukuza ule fisi, fisi akakimbilia kwenye shimo. Watu wametoka hapa saa moja moja wakaenda huko eneo la tukio, wakachukua lile fuvu na ile gauni lake, wamelileta, wamepeleka hapo Mount Meru tucheki DNA ya ile fuvu kama ni mwanangu, ili nisihangaike tena, kwa sababu nimehangaika sana, nimehangaika mno.
Na fuvu je lilikutwa sehemu gani na katika mazingira gani na ni wapi?
Yaani fuvu amekuta katika mto Nduruma, lakini mtoto amechukuliwa kwenye mto Temi. Yaani yale maji ya mto Temi ya kushuka hivi ni kama kilomita 5, watu wanavyoniambia ni kama kilomita 5 au 10 ndio amekuta hilo fuvu ambalo ni mbali tofauti na ile sehemu ambayo ni wale sehemu ambao walikuwa kila wakifika wanapata shaka, yani pale sehemu wanapita, lakini roho inawaambia kwa nini msitafute hii sehemu hii hapa, wanakuwa wanaondoka wanaenda sehemu nyingine. Sasa wale watoto wa Kimasai wakati wakiwa wanachunga mifugo wakaona mbona fisi anakula hii kitu, si ndo wakapambana nayo hapo, ndo wakamkimbiza ule fisi, ule fisi akakimbia. Kitu wameona ni fuvu tu na gauni la huyo mtoto. Ila tumechukua lile fuvu na wa jamaa DNA hapo Mount Meru, tunawasubiria tuangalie kama ni wa kwangu, ile ni muhifadhi, kama sio wa kwangu nitaendelea hivyo hivyo kumuomba Mungu kumtafuta, kwa sababu Mungu ndo aliyenipa na ndo amemchukua. Sina jinsi.
Je, ni kitu gani ambacho kikasema kwamba ni mtoto wenu baada ya kukuta fuvu?
Kitu aliona ni ile gauni alikuwa amelivaa. Alivaa gauni la blue siku hiyo. Ile gauni ndo lilitambulisha ni watu kwamba huyu mtoto kwamba ni yule mtoto ndo mwenyewe. Ndio, gauni ndo lilitambulisha kwamba ule mtoto ndo yeye. Lakini sasa wakachukua lile fuvu ili kupima DNA. DNA ndo inaongea ukweli. Maana wamechukuliwa watu wengi sana huku na maji na wana sehemu tofauti tofauti. Alafu sasa kwa nini ichukuliwe huku mto Temi alafu ende kakutwa kwenye mto Nduruma ambao ni kama kilomita kama 10 hivi au 15 na zaidi, yani siwezi jua kwa sababu mimi sikufika hiyo maeneo. Walioenda huko ndo wanajua kwamba ni kilomita ngapi. Yani kilomita ngapi wanajua, maana mimi sikuenda kwa kweli, kwa sababu wanasema mahali wanaacha pikipiki wametembea kama kilomita 10, yani wanapaki pikipiki hapa afu wanatembea kama kilomita 10 au 15, kwa sababu pikipiki hazipiti hiyo sehemu, matope mengi, mbwawa nini.
Ndo jamaa.
Baada ya kupata fuvu la mtoto wako, je, ni hatua zipi utachukua sasa?
Yani baada ya kulipata lile fuvu na vipimo vikisema ni ukweli ni mtoto wangu, mimi nitamuhifadhi, nitaenda kanisani, nitaomba misa, nitamuomba na padri, tufanye kama vile maziko ili nimalize tu hii mambo, kwa sababu inaniumiza sana, nimeumia sana. Tafanya tu maziko, nifanye na misa, niwe nimemaliza hii kitu, basi niweze kuendelea na shughuli. Maana hata shughuli yenyewe sitaweza fanya kwa sasa hivi, nitataka nikae kama mwezi mzima nipumzike kwanza. Kwa sababu bado sijakaa vizuri kwa kweli. Kweli sijakaa vizuri kabisa yani. Yani kuna sana lala usiku naota nashtuka. Nikisikia pikipiki inapita, magari inapita, nasema labda ndo amemleta nini. Naamka na swali. Na swali niko kwenye sala, usingizi unanikamata. Usingizi ukinikamata nashtuka tena, nakaa na swali. Yani kuanzia kama jana nimekaa kuanzia saa 7 mpaka saa 8. Nikapitiwa na usingizi. Nikaja nikashtuka saa 10 na saa 10. Ile Waislamu ile azana ile wanaenda siku kuswali. Nikashtuka tena nikakaa saa 12, saa 12 ndo nikapata tena kausingizi. Yaani tuseme mimi sana sana nalalaga mchana kwa sababu nikijiegesha tu kidogo nakuja usingizi mmoja mzito, kwa sababu sinakuta nawaza sana, nakaa na kesha, afu kuna dawa natumia tumia ndo zinanisaidia kidogo nalala. Yaani mpaka upande huu mmoja huu nasikia kama umekufa ganzi, yani kama vile nataka kupata stroke, yani kwa ajili nawaza sana. Nawaza mno. Yaani kichwa kinakuwa kinaniuma, kinagonga kinagonga, unakunywa dawa lakini haisaidii. Ila nikipumzika kidogo, nikipata ka usingizi, nikiamka kichwa unakuta hakigongi tena. Jamaa.
Pole sana, na tumesikia kuna tetesi kama unataka pikipiki yako uiuze au uiondoe katika mazingira yako ya karibu. Je, hili limekaaje?
Ile pikipiki wacha tu niiuze jamaa yangu. Kwa jani gani ile pikipiki imeshaniletea majanga mengi. Nishapata ajali na ile pikipiki nikavunjika huu mguu, nikavunjika na huu mkono. Unavyoona huu mkono haujaunga mpaka sasa hivi hujakaa vizuri. Tunaona ni tofauti na huu mwingine. Ile pikipiki ndio ilionisababishia matatizo. Sasa sijajua ni mtu ananitupia kitu, sijajua ni kitu gani, yani nimeamua kuiuza ili nipumzike hii kazi ya pikipiki kwanza. Kidogo kwa muda kidogo tu niangalie. Japokuwa ndio ilikuwa inanipa chochote kitu hapa nakula na familia. Baki sina kazi nyingine zaidi ya ile boda boda nilikuwa naifanya. Jamaa, yani ndio ilikuwa inanipa chochote kitu. Tunaendelea kusogeza maisha yetu hapa duniani. Jamaa wangu.
Pikipiki ambayo unasema utaiuza, tulipata taarifa pia ni pikipiki ambayo ulikuwa unatumia sana kukusanya fedha ambazo ulikuwa unamsomeshia binti yako. Hilo kwa upande huo hilo limekaaje?
Ni kweli ile ndio nilikuwa nakusanyia fedha kumsomeshia ule mtoto. Lakini kwa sababu ile pikipiki nimeona kama vile ni nuksi fulani, yani kama vile balaa, nikaamua niamua kuiuza tu ili nikae, kwa sababu nikihitaji mimi pikipiki sitakosa. Pikipiki ziko nyingi. Na kuna mtu aliniambia hii pikipiki ondoa tu nikakutafutie pikipiki nyingine mpya. Nikamwambia ni sawa, lakini kwa sababu sina fedha ya kula, wacha niiuze. Kipata hiyo hela ili nimepate mahitaji ya kutumia hapa nyumbani.